Karibu tena mtazamaji wa Supa TV. Baada ya dakika 90 kukamilika, Young Africans dozi ya 3G bado inaendelea. Ni Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kufunga magoli mawili na goli moja likifungwa na yule yule mtoto wa Zenji Feisal Salum Toto. 0 ndicho ambacho Coastal Union ameweza kuondoka nacho. Ni bahati iliyoje kuweza kukutana na rafiki yetu Wissam ambaye kwa mara ya kwanza tulikutana naye Mwanza na kupiga naye stori mbalimbali katika mchezo dhidi ya Geita Gold. Hivi sasa yuko hapa Dar es Salaam kumalizia malizia raha alizozipata Tanzania kabla ya kupata raha nyingine Zanzibar na kurejea nyumbani Ufaransa. Sasa uzuri wa Wissam bwana, anakupigia lugha zake zote tatu, Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Utampenda kweli kweli. Wissam, mambo vipi?
Poa poa, na wewe?
Freshi?
Habari?
Nzuri kabisa.
Nzuri.
Umekuja lini da?
Eh?
Umekuja lini?
Jana.
Jana.
Jana, jana.
Na leo umekuja uwanjani. Umefurahi?
Ndio.
How was the game?
The game was really nice. Nimefuraha sana kwa sababu niliangalia Yanga hapa Kirumba twice na moja hapa Dar es Salaam, and the three times they won. So I'm really happy, and I'm really happy to see Mayele score. Like I said, Mayele anacheza kama Benzema. Na also Feisal anacheza nzuri. Mimi niliangalia Feisal anacheza kama Verratti hapa Paris Saint-Germain. Na Mwamnyeto captain anacheza nzuri sana. Kibwana right back, Anacheza kama Reece James hapa Chelsea.
Yes.
Every player hapa Yanga, they play really good. And I'm sure that Yanga at the end watashinda Premier League. I'm sure.
As I can see, you have fulfilled your promise that after Yanga played at Mwanza, you'll come in Dar es Salaam and you watch another game. So today, how much are you excited after watching Yanga game and also has scored 3 goals?
I'm really happy. It's like a dream for me because I arrived in Dar es Salaam, sijui that Yanga wanacheza leo. So I asked the people around, they told me Yanga watacheza jioni. So I was really happy. So I bought a ticket and I went to the stadium. And now 3-0, Simba, they won yesterday. They thought that we're going to lose today, but we won because we are Yanga. And I think we're going to win the Premier League.
What can you tell about Aziz Ki?
I forgot Aziz Ki. Aziz Ki is he's like Modric, huh? He plays like Modric. Kama Modric. Kwa sababu I'm really happy, na furaha sana. Ninatumaini Yanga watashinda Premier League at the end.
Maintenant, parle avec tes amis qui restent à Canada. Tu as dit que tu as préparé seulement, si ce n'est pas 6 jours, 7 jours. Après ça, tu vas rentrer à Canada. Quel est le cadeau ce que tu as pris ici en Tanzanie et puis tu vas remettre à Canada?
Ouais. Comme je t'avais dit à Mwanza, j'ai dit à mes amis que vous devez être fan de Yanga. Hein? Et j'ai rafiki yangu hapa Canada. Sasa anapenda Yanga nzuri sana hapa Canada, hein? Kwa sababu nilikulipa Yanga jersey, hein? Kwa rafiki yangu hapa Canada. So he will be really happy. And me, my goal is to make Yanga.
Il est où maintenant?
Ruben, il est en train de faire là, il voyage un peu, il fait des safaris à Arusha, Moshi. Et toujours fan, toujours fan. Et je pense que quand il va revenir à Mwanza, il va regarder.
Qu'est-ce que tu ne peux pas oublier depuis que vous étiez ici en Tanzanie?
Franchement, le premier match à Kirumba Stadium, c'était incroyable.
C'était incroyable.
Incroyable. L'ambiance a été incroyable. Comment les fans adorent Yanga, je trouve que c'est incroyable. Donc voilà.
Donc, after you were in Mwanza, I think now you are very popular in Mwanza.
No.
You can share with us how many places do you know in Mwanza so that if somebody takes you at that place, you will never forget and you can never tell him that, you are lying me. This place, I know it correct.
Là, in Mwanza, I know the district. I know Ukerewe, I know there's a lot, Misungwi, Sengerema. Ninajua a lot of places in Mwanza. Mwanza is a really nice city. And for sure, ninarudi, in couple of years, ninarudi. Even hapa Ufaransa, ninaangalia Yanga. Maybe the score on internet I will see. And I want to say something about Mayele. Hein? Mayele anacheza nzuri sana. For me, he's right now one of the best striker in Africa. This is my opinion. He's one of the best.
And Mayele right now, he is under voting of player who are really playing in Congo. Do you know that?
Okay. No, I didn't know. But
Yes, he is at the place that he can be, yeah, you can vote.
so we can vote. Okay. So I can say to everyone, Congolese and even in France, so I don't know.
Even in Tanzania.
Even in Tanzania, you have to vote for Mayele because he's a really great striker.
What can you tell the leaders of Young Africans? Until now, they have bought quality players who are really helping to get these 3 points each game.
Yeah, I mean, at every post, they have great players. The captain's really good. You have Feisal, you have Aziz Ki, you have Mayele, then you have Djigui Diarra, goalkeeper. Everybody is great. So for me, watashinda Premier League.
Alors, dis-nous alors, quel jour peut-être vous allez aussi rentrer encore ici en Tanzanie? Parce que depuis le premier jour que vous étiez ici, c'est seulement Yanga, tu aimes trop Yanga. Et tes amis vont te demander, Wissam, pourquoi tu nous as choisi d'acheter les jerseys de Yanga? Qu'est-ce que tu peux le dire?
Je vais te dire une belle phrase. C'est pas moi qui a choisi Yanga. C'est Yanga qui m'a choisi.
C'est qui? C'est Yanga qui t'a choisi.
C'est Yanga qui m'a choisi.
Wow, ça c'est très bien, tu sais.
C'est vraiment, c'est simple comme phrase, mais c'est la vérité.
C'est la vérité.
C'est Yanga qui m'a choisi et je regarde même pas les matchs de Simba. Je suis focalisé sur Yanga. Seulement sur Yanga.
Thank you so much.
Ah, asante, asante sana. Asante.
Yes, na mtazamaji wa Supa TV, ni rafiki yangu mkubwa sana Wissam ambaye tuliweza kukutana kwa mara ya kwanza Mwanza kupiga stori mbalimbali. Amefurahia sana ujio wake Tanzania na anakwambia kwamba sio yeye aliyechagua Yanga bali Yanga imemchagua yeye. Yaani amekuja hapa tu, rangi yake na hii jezi ni vitu viwili vinavyoendana. Kwa burudani anayoipata kwa wananchi, amenunua jezi nyingi sana. Anaenda mapumzikoni takriban siku 5 Mwanza. Akitoka hapo anarejea kwao Ufaransa na kuwaambia marafiki zake ukubwa wa Yanga, anaipenda sana Yanga, akiwaomba mashabiki wa Young Africans kuendelea kuisapoti. Bonne nuit mon frère, bon voyage.
Asante sana. Merci beaucoup.
Hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga yako.